Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia Jonas kupitia mtandao wa Twitter ameamua kuambatanisha barua za jukwaa la kisiasa katika ukanda wa SADC ambayo ni PAD. PAD imeandika waraka mrefu na barua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu mustakabali wa masuala ya demokrasia hapa nchini Tanzania. Nataka nisome kile ambacho ameandika Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter. Na nukuu, hii barua ni sauti ya mshikamano na mshindo wa demokrasia barani Afrika na duniani. Ni sauti ya viongozi, wanaharakati, wanasiasa na wasomi wanaoitaka serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kutenda haki na kuheshimu misingi ya kidemokrasia. Wametumia maneno makubwa yenye uzito wakimnukuu Martin Luther King kuhusu giza na mwanga, kuonesha kwamba kizuizi, chuki na ubabe haviwezi kuzaa suluhu ya kweli, bali ni upendo, haki na uhuru pekee vitakavyotoa mwanga. Wameweka wazi kwamba bila uhuru wa Tundu Lissu, bila kesi ya kusikilizwa kwa haki na bila ushiriki wa Chadema katika uchaguzi huu, basi uchaguzi huu utakuwa si wa haki wala huru. Utaonekana kama maigizo na utaratibu taswira ya uongozi wa Rais Samia licha ya matumaini yaliyokuja nayo ya mageuzi. Wanawakilisha pia misingi ya kikanda kupitia makubaliano ya SADC kuhusu uchaguzi wa kidemokrasia. Hii ni kumbusho kwamba Tanzania si kisiwa bali ni sehemu ya jumuiya kubwa ya kikanda na kimataifa inayotaka kuona misingi ya haki inaheshimiwa. Muhimu zaidi, wametoa changamoto ya uongozi. Kiongozi bora si meneja tu, bali ni mtu mwenye dira, anayejua kuchanganya hisia na hoja, anayefanya maamuzi yenye manufaa kwa wengi na anayechukua hatua sahihi kwa wakati sahihi. Mwisho wao ni mzito kuhusu historia na ina kumbukumbu ndefu na rais ataandikwa kwa uamuzi wake wa sasa wa kuwa kiongozi aliyebaki kivulini kwenye giza la ukandamizaji. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani katika hichi ambacho ameandika afisa habari wa Chadema Brenda Rupia Jonas kuhusu waraka ambao umetolewa na DAD, yani jukwaa la kisiasa katika jukwaa la kidemokrasia katika ukanda wetu wa SADC, na wameandika mambo mazito kwelikweli katika barua hii ambayo wameandika hawa PAD kuelekea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo ukiniambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika Brenda Rupia. Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.